Haya ni mafunzo ya graphic designing kwa kutumia kompyuta kupitia application ya Adobe Photoshop. Mimi ni ndugu yako Abu Haifa Alfadi. Sasa hapa tutaenda kujifunza namna ambavyo tunaweza kuanza kuifungua application yetu na kuinstall kwa uzuri kabisa na kwa wepesi na kila mtu atafahamu. Sasa application yetu hii inapatikana kwenye chaneli ya Graphics Information. Linki ipo chini ya hii video ambayo unaweza ukaipata application hii, na vile vile kumbuka kuwa password itakuwepo pale pale kwenye application hii. Twende pamoja. Sasa baada ya umesha download lile faili lako kutoka katika chaneli ya Graphics Information, basi moja kwa moja utaliweka kama hivi, au labda unaweza kuwa umedownload lipo katika sehemu ambayo wewe kama ni Telegram, na hii faili kwa mtu atakaye download kupitia Telegram moja kwa moja litakuwa katika Telegram. Sasa na baada ya kuwa umeshafungua faili kutoka kwenye Telegram, utalifungua namna hii. Ukishalifungua hapa, password hapa utaandika ile ambayo ipo Android. Ukishamaliza kuweka hii password yetu, utapiga okay. Ukishapiga okay itakuja kama namna hii. Hili uta cross tu, haina shida. Pia vile vile hapa uta double click. Ukishamaliza utakuja hapa kwenye auto play utagusa hapo double click. Ukishamaliza hapa hii cancel hii haina kazi. Basi hapa ndio application yetu, maana yake zile settings zinaanza kuingia kwenye laptop. Kwa hiyo zikisha kamilisha kama hivyo, uta install faili letu, kisha hii itakuwa haina kazi, utaiachana nayo. Kwa hiyo application yetu imeingia kama hivi. Inaweza kukaa kwenye taskbar kama hapo. Kwa hiyo ukifungua, kutokana na spidi ya kompyuta, utaisubiri kitambo kidogo, itafunguka application. Itaonekana kwa namna hii. Basi kisha inaonekana namna hii hapo, umeambiwa hello again, have a good day. Mimi nilikuwa nimeshaifungua, kwa hiyo nimekaribishwa tena. Ukifungua hapa open new utaona itakuja vitu kama hivi ambavyo tutavisoma katika sehemu inayofuata ya introduction. Hii ndio namna ya kuinstall hii faili kwenye kompyuta. Karibu.